بسم الله الرحمن الرحيم.
عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صادقا من قلبه دخل الجنة. رواه أحمد.
بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة. يا أهل العقول السالمة وأهل القلوب العالمة، يا أهل العقول السالمة وأهل القلوب العالمة، قوموا بهمة عازمة، قوموا بهمة عازمة، وبصدق نية جازمة، يا الله بحسن الخاتمة. فهي إليها المنتهى قد قال أرباب النهى، فهي إليها المنتهى قد قال أرباب.
Abdallah anamuhusia mwanawe Jabir, anamwambia mimi nakwenda vitani katika vita vya Uhudi, lakini sidhani kama nitarudi, kwa maana kwamba nadhani mimi nitakufa shahidi, nitauawa. Kipindi hichi sasa, pale pale Mwenyezi Mungu anamuamrisha Aminu Samaa Jibril, nenda katika ardhi. Jibril, nenda ukamwambia Muhammad awambie watu wake, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, wala wasije wakadhania, wasije wakafikiria hata siku moja kwamba mtu aliyeuawa katika jambo la jihadi kwamba yule ndio maiti, kesha habari imekwisha. La, bal ahyaun, lakini wahai. Uhai gani? Uhai anaojua mwenyewe Mwenyezi Mungu, uhai wa barzakh, uhai ambao upo baina ya akhera na dunia. Akazikwa Abdallah baada ya kufa katika makaburi kama ilivyojulikana ya Badri pale, wakazikwa. Baada ya miaka 46 ilikuja mvua kubwa katika mji wa Madina ikafukua baadhi ya makaburi. Jabir alikuwa hai, akatoka yeye na mwenziwe wanakwenda kuangalia kaburi la baba yake na watu wengine, wakalikuta kaburi lile limefukuka, mwili uko juu juu. Wanasema kwamba tulipoangalia kile kiwiliwili tulikuta baba yangu mkono wake ameweka hivi katika sehemu, katika kama katika kichwa hivi. Tukajaribu katika kuhamisha lile kiwiliwili kuondoa pale pahala pakawa panatoka damu kama mtu ambaye ameuawa jana ama leo. Damu ilitoka vile vile, haikukauka, hali zao vile vile kama mwanzo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ala ni'mati al-iman bih, walhamdulillahi ala sharafi al-islam lah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. لقد تكلمنا في الأسبوع الماضي عن قضية حسن الخاتمة، وقلنا الأول الاستشهاد، وقلنا الأول النطق بالشهادة، والثاني موت بشرح الجبين، برشح الجبين، والثالث كما قلنا أن من مات ورؤي على موته بعض دلائل. Tumesema katika wiki iliyopita juu ya dalili na alama za mwisho mwema, na tukataja mambo matatu kama mtakuwa mnayakumbuka. Tukasema kutamka shahada mbili ama kutamka shahada kwa Muislamu hata moja akiweza inabeba ya pili ndani yake. Na mtu kuumwa kwa kuugua mpaka akawa na kataroho akatoka majasho mpaka yakajaa katika sehemu yake hii ya kipaji cha uso. Wathalith almautu fi lailati aljum'a au nahariha, ni mtu kufariki katika siku ya Ijumaa au mchana wake. Tumesema katika wiki iliyopita usiku wa Ijumaa au mchana wake, dalili kwamba mtu huyu amepata husnul khatima. Insha Allah leo tutaeleza jambo la nne na la tano. La nne ni mtu kufa katika sahatul qital, al-istishhad fi sahatil qital, yani mtu kuupata ushahidi, kuuawa katika uwanja wa vita. Pana vita vya jihadi, upande mmoja muwahhidin alladhina yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah yuqatiluna litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, wathani قد يكون المشركون، قد يكون الكافرون، قد يكون المنافقون، قد يكون halumma yakun. Ni kwamba vita baina Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ndugu yangu, angalia vizuri maana ya jihadi. Jihadi ni vita baina ya Muislamu, makusudio yake ni kwamba la ilaha illa Allah ndiyo isimame, kama Mtume alivyosema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Fala budda an yakunu hunaka mu'min wa hunaka laysa mu'min. Lazima akuwe upande mmoja Muislamu anapigana na upande mwingine yule ambaye si Muislamu. Madhumuni ya Muislamu ili la ilaha illa Allah isimame katika ardhi, ndio madhumuni yake. Hii ndugu zangu ndiyo maana ya jihadi kwa kifupi. Ushahidi wa hili lipi kwamba mtu akifa katika jihadi anapata husnul khatima? Twaupata katika sura Ali Imran, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya ya 169, 170 na 171. Yaqul subhanahu wa ta'ala: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima Atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadlihi wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Maneno ya Mwenyezi Mungu anaeleza. Wa fi hadhihi alaya au alayat, na katika aya hizi kuna katika maneno yaliyokuja ya ahlul ilmi kueleza sababu nuzul, wakaeleza kisa cha mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Abdullah ibn Amir al-Ansari. Abdullah alislimu mwanzo kabisa katika watu wa Madina. Wakati bwana mtume alipokuja, wakati watu wa Madina walipokuja Makka katika kufunga mkataba na masahaba, wakakutana naye Abdullah, wakamsemeza, wakampa kalima la ilaha illallah. Abdullah akakubali na akaslimu. Abdullah akarudi Madina, kazi yake yote ikawa yeye ni kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah akapigana katika vita vya Badri al-Kubra. Ilivyokuja vita vya Uhudi, Abdullah akamwambia mwanawe akiitwa Jabir as-sahabi vile vile, ya Jabir, ya bunayya, e mwanangu. Akamwambia mimi, katika hadithi ambayo rawahu al-Imam Tirmidhi wa Ibn Majah, asema mwanangu, mimi sina kitu thamin ambacho nakiona ghali katika maisha yangu baada ya nafsi ya bwana mtume, yeye ndo wa kwanza kabisa, kisha wewe mwanangu Jabir. Sasa Jabir, mimi baba yako nakwenda vitani, lakini kila nikitazama sidhani kama nitarudi. Abdullah anamuhusia mwanawe Jabir, anamwambia mimi nakwenda vitani katika vita vya Badri, katika vita vya Uhudi, lakini sidhani kama nitarudi, kwa maana kwamba nadhani mimi nitakufa shahidi, nitauawa. Sasa mwanangu, ninakuhusia, mimi ni mtu maskini unanijua, na kwa hivi na madeni mwanangu, mimi nitakapokufa ulipe madeni yangu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, uangalie ndugu zako hao wa kike, uangalie ndugu zako vizuri, uwafundishe mambo mema yanavyotakiwa. Abdallah Jabir akaitikia, inshallah baba, nimekusikia. Vilipokuja maaraka al-Uhud, vilipokuja vita, Abdallah akaingia katika vita, akapigana vita vile kama shahidi yote vile, kiushahidi kabisa, kiukweli kabisa, lillahi ta'ala. Abdallah akauawa, na baada ya kuuawa wamuthila manake amekatwa sikio, maana amekatwa mkono, kama walivyokuwa mashahidi katika vita Badri, katika vita vya Uhudi waliharibiwa, lakini Hamza na wengineo. Kwa hivyo naye vile vile baada ya vita, bwana mtume na masahaba sasa wanapita kukagua maiti wao na majeruhi. Jabir hajajua kama babake ameuawa, anamtafuta kila pahala, akamkosa katika majeruhi. Sasa akaanza kugeuza geuza maiti waliokufa, akaja akamkuta babake amekatwa kiungo hichi, amekatwa kiungo hichi, amekatwa kiungo hichi. Akakaa pale sasa analia yeye na jamaa zake wengine wamekaa pale wanalia. Bwana mtume akaja pale akaangalia, akamwambia mkimfunika, walikuwa wamemfunika, mkimfunika msimfunue, huyo anafunikwa na malaika shahidi. Ndio maana tukasema kwamba min adilla, katika dalili, katika alamat husni al-khatima, moja wako ni al-istishhad fi sahati al-qital, kuuawa katika uwanja wa kivita. Abdallah akauawa pale, mtume anamwambia mkimfunika msimfunike, malaika wanamfunika, watu wanalia, masahaba wengine wanampoza Jabir juu ya kifo cha babake. Mtume anamtazama kama kitu cha kawaida tu hivi, wala hajaona kama labda kitu kikubwa kimetokezea pale. Bas baada ya pale wakarudi Madina. Baada ya muda mchache bwana mtume katika pita pita zake akamkuta Jabir sasa amekaa pahala hazinan muhtamman, yani hana furaha, kakaa kajiinamia hivi.
Ya Jabir, mali araka hazinan muhtamman, mbona nakuona umekuwa kama umeelemewa, huna furaha? Akamwambia, vipi nitafurahi bwana Mtume, baba yangu ameuawa, baba yangu ameniachia wasia, baba yangu mimi na ndugu zangu kasema niwatazame, kuna madeni menilipe, vipi nitafurahi? Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akamwambia, ya Jabir, ala ukhbiruka bi ghurafil janna, nikwambie nini kimetokezea huko, usihuzunike kabisa kabisa, nikwambie nini kimetokezea. Bala ya Rasul. Abdullah akasema niambie, Jabir akasema niambie. Bwana Mtume akasema, inna Allaha lam yukallim ahadan illa min wara'i hijab walakinahu kallama abaka biduni hijab. Ewe Jabir, nakueleza hivi, Mwenyezi Mungu hasemi na mtu hivi hivi tu bila kuwa na kizuizi, lakini Mwenyezi Mungu alisema na baba yako Abdullah. Katika mashahidi wa kwanza kabisa kuwa katika Badri mwanzo mwanzo ni Abdullah. Mwenyezi Mungu alimkirimu, akamwita, akamfufua, akamueleza, akamuuliza, ya Abdullah, ana malikul mulk wa malikul muluk, mimi ndio mfalme mwenye kumiliki kila kitu na ndiyo mfalme mwenye kila kumiliki falme zote ziko katika mkono wangu. Basi ninasemaje? Ya Abdullah, tamanna alayya u'tika ma tasha, ana malikul mulk wa malikul muluk. Ya Abdullah, tamanna alayya u'tika ma tasha. Jalla jalaluhu yukallimu ash-shahid, Mwenyezi Mungu anasema na shahidi wake aliyepigana katika kuliweka jina lake juu. Anamwambia, mimi ndio mfalme wa kila kitu, niambie unataka nini? Tamanna alayya, taka kwangu, utika ma tasha, mimi nitakupa utakacho. Abdallah akasema, tayib, atamanna an auda ila dunya liukhbira ashabi ma ana bihi min an-na'im al-muqim thumma uqtila fika thumma uqtila fika fauqatila. Anasema marata thania, anasema nini? Katamani nini? Mingi kuwa mimi na wewe ungetamani labda upate kitu kadhaa, kitu kadhaa, kitu kadhaa. Akasema mimi natamani nirudi tena duniani, niende kwa marafiki zangu, kwa wenzangu, nikawambie nini kimeandaliwa huku, nini nimekiona mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Abdallah, ni kweli nimekuambia taka utakalo, lakini laqad sabaqa alqawlu minni annahu man jaa ila huna la yaudu ila hunak. Nasemaje? Nimeshatangulia kusema tangu mwanzo. Mwenyezi Mungu anasema kwamba anayekuja huku katika barzakh, katika huku akhira huku, harudi tena duniani. Sasa wewe unataka jambo ambalo muhali, haiwezekani. Mimi nimeshatangulia kusema maneno haya. Ni kweli nimekuambia taka utakacho nitakupa, lakini ulilotaka hili nimeshaweka sheria mimi kwamba anayekuja huku harudi duniani tena. Abdallah akainama akatoa ombi nyingine, basi natamani sasa nirudi wale rafiki zangu wapate habari hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Abdullah, ana ukhbiruhum bidhalika, ama hili utalipata, mimi nitawapa habari hii. Wa fi dhalika nazala al-aminu min as-samaa min fawqi sab'i at-tibaq ila al-ardi biqawlihi subhanahu wa ta'ala wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli. Kipindi hichi sasa pale pale Mwenyezi Mungu anamuamrisha aminu samaa Jibril, nenda katika ardhi. Jibril, nenda ukamwambia Muhammad awambie watu wake, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala wasije wakadhania, wasije wakafikiria hata siku moja kwamba mtu aliyeuawa katika jambo la jihadi kwamba yule ndio maiti, kesha habari imekwisha. La, bal ahyaun, lakini wahai. Uhai gani? Uhai anaojua mwenyewe Mwenyezi Mungu, uhai wa barzakh, uhai ambao upo baina ya akhira na dunia, maisha ya barzakh. Inda rabbihim yurzaquna, wako Mwenyezi Mungu wanapewa riziki, wanapewa riziki zao. Na bila shaka wa rizqu rabbika khair, riziki za Mwenyezi Mungu ni bora. Riziki za duniani, mara umekula chumvi nyingi, mara umekula imeungua, mara kadha mara kadha, tabu moja kwa moja, umepata umekosa. Kule hakuna hicho. Mwenyezi Mungu anawapa kila kitu. Tena Farihina bima atahum Allahu min fadlih, wanafurahi kabisa kwa yale Mwenyezi Mungu aliyowapa. Na sasa panakuja agizo la Abdallah, wayastabshiruna, na wanawapa bishara, wanawapa salamu, billadhina, wale ambao kwamba lam yalhaqu bihim min khalfihim, hawajakutana nayo bado mambo haya. Wanawaambia nini? Alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, wasiwe na wasiwasi na wala wasihuzunike. Jabir kusikia maneno haya, tahamaki, uso wake umekunjuka, ana furaha kubwa. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, wanawabashiria neema kubwa za Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Na vile vile anna Allah la yudhi'u ajra almu'minina, Mwenyezi Mungu hakabisa kabisa hapotezi ujira wa waumini. Tayib, akazikwa Abdallah baada ya kufa katika makaburi kama ilivyojulikana ya Badri pale, wakazikwa. Baada ya miaka 46 ilikuja mvua kubwa katika mji wa Madina ikafukua baadhi ya makaburi. Jabir alikuwa hai, akatoka yeye na mwenziwe wanakwenda kuangalia kaburi la baba yake na watu wengine, wakalikuta kaburi lile limefukuka, mwili uko juu juu. Wanasema kwamba tulipoangalia kile kiwiliwili tulikuta baba yangu mkono wake ameweka hivi katika sehemu, kama katika kichwa hivi. Tukajaribu katika kuhamisha lile kaburi kiwiliwili kuondoa pale pahala pakawa panatoka damu kama mtu ambaye ameuawa jana ama leo. Damu ilitoka vile vile, haikukauka, hali zao vile vile kama mwanzo. Na Abdallah, Mtume alisema azikwe pamoja na rafiki yake akiitwa Amru ibn al-Jamuh. Alisema Abdallah huyu mzikeni na Amru kwa sababu hawa ni mabesti wawili, ni watu marafiki, wazikeni pamoja. Basi wote wawili wakazikwa pamoja. Anaondolewa mkono wake Abdallah, damu inatoka kama kaumia sasa hivi. Nini maana yake? Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata. Maiti akifa anaoza, maiti akifa anaharibika, maiti akifa anatoa harufu. Baada ya miaka 46 maiti iko vile vile kama mwanzo. Hivi ndivyo walivyokuwa watu, ndugu zangu, ndivyo walipata watu ushahidi kwa kila dalili. Na kwa nini wakati mwingine mtu akienda katika jihadi, kama kaenda lillahi taala, basi akijeruhiwa tu ndo anazidi ukali? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi wa sahaha wa Ibn Majah, hadithi sahihi kabisa. Mtume amesema nini? Lishahidi, kwa kila shahidi, inda Allahi sittu khisal, kwa Mwenyezi Mungu ana mambo sita. Sita, tano na moja, sita. Mtume kasema kwanza, yughfar lahu fi awwal daf'atin min damihi, anapochomwa mkuki ama akipigwa mshale, damu ikianza kutoka pale pale Mwenyezi Mungu anaanza kumsamehe makosa yake. Na ndugu zangu, hakuna jambo ambalo tunalihitaji kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya msamaha. Mimi nina dhambi, wewe una dhambi, wewe una makosa, yule kitu kadha, yule kitu kadha, tunahitaji msaada wa Allah. Ndugu yangu, kama ukiwa shahidi, basi damu ya kwanza ikitoka tu, tone la kwanza tu, Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa yako. Na pili, wayara maqadahu min aljanna, na pale pale Mwenyezi Mungu anamuonesha sehemu yake kukaa peponi ikoje. Na ndio maana unakuta shahidi kachomwa mathalan, kakatwa mkuki, kama kakatwa mkono kama Abdullah ibn Rawaha, basi unakuta anakwenda mbele, anazidi kama mtu ambaye katua betri, anazidi kupigana. Kumbe nini siri? Siri ni kwamba keshaona kule mbele sehemu yake peponi ikoje. Na kama mtu mnafiki ndipo anapona maumivu na akakimbia, kama Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Jambo la tatu, wayujaru min adhabi alqabri, shahidi anaepukwa, anakingwa na adhabu ya kaburi. Jambo la nne, wayujaru wayamanu min alfaz'i alakbar, na anakingwa na kishindo kikubwa. Wama huwa alfaz'u alakbar, ni nini kishindo kikubwa? Rudi katika sura al-Hajj, Mwenyezi Mungu anaifungua sura ile Kama unavyojua hija, kila mtu alikwenda hija anaijua, ni mbanano, ni msukumano, mpaka watu wanakufa, mtu anabinywa mpaka anakaribia kutoka haja kubwa na ndogo hapo hapo. Ndio mfano wake kama ule. Ndio maana Suratul Hajj Mwenyezi Mungu akaianza kwa kishindo, ya ayuhan nasu ttaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Allah anasema, enyi watu, inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika kishindo cha saa ni jambo kubwa mno. Yauma tarawunaha, siku mtakapoona jambo hili, tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at, watu wataelemewa, watachanganyikiwa, watakuwa hakuna mtu anajua anapokata anaporudi, mpaka mwenye mimba atazaa, hata kama ni mimba ya wiki mbili, hata kama mimba ya siku mbili, hata kama mimba ya siku moja, chochote alichonacho kitatoka kwa mshtuko mkubwa huo. Watarannasa sukara, ndio hii alfazaa alakbar, utaona watu wamelewa, hawajui wanachokifanya. Wama hum bisukara, hakika hawakulewa, lakini kilichokuwepo ni kwamba adhab Allahi shadid, adhabu ya Mwenyezi Mungu kubwa. Shahidi anakingwa na balaa hili, mambo yote anayaona sahali kabisa, mepesi, easy kabisa. Jambo jingine la tano, wayuhalla hilyat al-iman, na atavishwa pambo la imani. Pambo gani? Mwenyezi Mungu analijua pambo la imani. Na mwisho kabisa, wayuzawwaju min al-huri al-ain, na vile vile ila tano, wayuzawwaju, na ataozeshwa huo mwanamke ama hao wanawake wanaitwa hurul ain. Neema kubwa mno hiyo. Na mwisho, wayushafaa fi 70 insanan min aqaribihi, na atapewa nafasi ya kuombezi wa kuombea watu 70 katika watu wake. Sasa atachagua mwenyewe, kama mke wake, kama mwanawe, kama mama yake, kama dada yake, kama nani, lakini kwa yule ambaye anastahiki kuombewa. Wala yashfauna illa liman irtada. Allah anasema anayeombea lazima awe na sifa na qualifications za kuombea. Kadhalika anayeombewa awe na sifa na qualifications za kuombewa. Huwezi kumwombea mtu ambaye hasali kwa sababu ni mke wangu, hamna kitu kama hicho, asasali motoni. Huwezi kumwombea mtu mshirikina, hana sifa za kuombewa. Muombee muwahidi, kateleza hapa, kateleza hapa, kenda hivi, kafanya hivi, ana sifa zile. Kwa hiyo shahidi anapewa nafasi 70 za kuombea watu katika watu wa nyumbani kwao. Ndugu zangu, hili ni jambo la sita. Kwa hivyo katika jambo la nne tumesema katika husnul khatima ni mtu al-istishhad fi sahati al-qital. Masahaba wa Bwana Mtume walielezwa mambo kama haya, na kulikuwa na watu rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, walikuwa very serious, sio kama sisi. Mmoja akiitwa Umair ibn al-Hamam alikuwa kaka na Bwana Mtume. Mtume alitoa hutuba kama hivi, akaeleza, jamani nye, pepo huko, pepo upana wake mbingu na ardhi, pepo upana wake mbingu na ardhi, anasema. Sasa Umair akasema du. Mtume akamwambia, unakusudia nini kusema hivyo? Akamwambia, nakusudia kwamba nataka na mimi nipate pepo hiyo. Mtume akamwambia, wewe ni katika hao utapata. Basi pale pale alikuwa anakula tende, akasema kwamba ninaona ninachelewa kula tende hizi simalizi, akatupilia mbali, akaingia katika vita vya jihadi, na wallahi akapigana, akapigana kiume, na mpaka akapigwa, akauawa, akaenda peponi, kwa kuambiwa nini faida ya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, anaweza mtu akasema kwamba bwana we, au jamaa walikuwa mwanaume bana, wakati huo kulikuwa kuna jihadi bana. Sasa kuna jihadi wapi bana? Ukisikia Suria wanauana Waislamu kwa Waislamu, ukisikia si wapi Waislamu kwa Waislamu, jihadi iko wapi? Haya mambo tutapata wapi sisi haya? Anaweza mtu akasema kwamba sisi tutapata wapi sisi? Mimi niko tayari, lakini tutapata wapi mambo kama haya? La tahzan, usihuzunike. Wanasema ahlul ilm ya kwamba Turja hadhihi shahada liman sa'alaha mukhlisan lillahi ta'ala. Mambo haya ndugu zangu utayapata hata wewe, lakini ukiwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu, ukamuomba Allah hasa, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba ushahidi. Naam, utapata. Utapata. Watu wamefanya wameyapata. Kwani usipate na wewe na mtu mwingine au mimi tupate? Lakini uwe mkweli kwa Mwenyezi Mungu. Wa madalil, nini dalili ya haya? Ad-dalil qauluhu sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Bwana Mtume aliposema man sa'ala Allah ash-shahadata bisidqin, yule ambaye atamwomba Mwenyezi Mungu ushahidi kwa ukweli kabisa, balaghahu Allahu manazil ash-shuhada, Mwenyezi Mungu atamfikisha. Mwenyezi Mungu atamfikisha. Wa in mata ala firashi, hata kama akifa katika kitanda chake, Mwenyezi Mungu atampa mambo yale. Na ametokezea. Yametokezea. Hadithi hii amepokea Imam Muslim, mtu asiyakatia shaka. Imam Muslim, Al-Baihaqi, hadithi ya Abu Huraira. Na vile vile Sahl ibn Hanif vile vile amepokea hadithi hii. Na haya yametokezea ndugu zangu, Saidna Umar radhiallahu anhu. Saidna Umar alikuwa akiishi Madina. Wakati huo Madina palikuwa hapana jihadi. Jihadi katika nje kabisa miji mingine, Filistini na sehemu nyingine. Lakini Saidna Umar akamwomba Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba unifishe nikuwa shahidi. Jamaa wakashangaa, sasa mtakushahidi si uende vitani? Mtakushahidi uko hapa hapa Madina pale pa amani. Lakini kama Mtume alivyosema, man sa'ala Allah ash-shahadata bisidqin balaghahu Allahu manazil shuhada. Jamaa akatoka huko konokotoka aje kumpa ushahidi Saidna Umar katika msikiti. Sadaqa Rasul. Na wengi wengineo. Al-Sheikh Abdul Hamid Kishki rahimahullah, Sheikh Abdul Hamid Kishki rahimahullah, kila siku alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba unifishe nikiwa shahidi. Sheikh Abdul Hamid Kishki alikuwa Masri, alikuwa kipofu. Alihutubia khutba kama hizi miaka 40 mfululizo bila kukosa hata khutba moja. Akiumwa yuko pale, akiwa mzima yuko pale. Miaka 40 Abdul Hamid Kishki anahutubia. Katika nini maneno yake kila siku, Mwenyezi Mungu nakuomba unifishe nikiwa shahidi. Nini kimetokezea? Siku ya Ijumaa yuko nyumbani kwake anaswali rak'ataini sunna kabla hajatoka. Rakaa ya kwanza kenda chini, hakuinuka tena, kafa pale pale. Man sa'ala Allah ash-shahada bisidqin balaghahu Allah manazil shuhada. Kwa hiyo ndugu zangu, hatusemi mambo khayal, hatusemi mambo ambayo hayaingii akilini. Asije akasema mtu maana mie, maana ningekuwa, ungekuwa vipi? Kuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa mkweli Mwenyezi Mungu atakupa kile kitakacho. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la nne ni al-istishhad fi sahati al-qital, kuuawa katika uwanja wa kivita, kuuawa. Jambo la tano, ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ni kufa almautu ghaziyan fi sabilillah, kufa mtu akiwa yumo katika jambo la Mwenyezi Mungu. Wa sabilillah kalimatun au ibaratun laha maanin kathir, ni neno ambalo lina maana nyingi. Nini maana sabilillah? Sio lazima mtu uwe katika uwanja wa jihadi. Jihadi ni moja katika sabilillah, tayib, lakini ziko nyingi. Ile ya kwanza tumesema kuuawa, ya pili kufa mwenyewe, mtu kafa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Njia ya Mwenyezi Mungu ipi? Mbona hatuelewi? Tayib, njia ya Mwenyezi Mungu yawezekana mtu ukawa imamu anasalisha, anashughulika na msikiti, anakwenda anarudi, yule yumo katika sabilillah usiku na mchana. Akifa natural death, amekufa mwenyewe tu, basi yule amekufa katika fi sabilillah. Ametoka atokako, amekuja msikitini kuja kuswali, kharaja min baitihi la yukhrijuhu illa salah, amekuja hapa hakuna lililomtoa ila sala, basi naam, huwa fi sabilillah, yumo katika njia ya Mwenyezi Mungu, huwa fi sabilillah.
Sio katika kule kaja hapa maana kuna mtu nataka kuonana naye pale yuko Mtoro ndo ninakwenda. Hapana, huyu kaja hapa kwa sababu fulani. Maana pale pana maziko. Hapana, huyu kaja katika maziko. Maana pale pana khitma. Hapana, kaja hajaja jambo lolote isipokuwa kuswali tu. Basi naam, sabilillah. Mwalimu anasomesha, amekaa usiku anaandaa material kwa ajili ya kesho kuzungumza katika darsa ama katika lesson fulani hivi. Akifa pale amekufa fi sabilillah. Ametoka anakwenda mathalan labda mjini, anampelekea mtu kitu fulani, sadaka fulani anampelekea fi sabilillah. Amekufa anachimba kisima, amekufa anatafuta elimu fi sabilillah. Kwa hiyo anaweza mtu akafa usingizini kabisa fi sabilillah. Nini hamu yake? Nini kimemshughulisha? Hapa ndugu zangu, utapata kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu amekuwafikisha walau kukaa msikitini katika darsa dakika 30 ama saa moja, wallahi mshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu kila dakika unavuna, na kama utakufa umepata husnul khatima, una wasiwasi gani? Wako watu wana khiari wakakaa katika karata, katika kahawa, katika pahala kadha, pahala kadha, pahala kadha, pahala kadha, na misikiti imejaa madarisi na misikiti imejaa lakini si shughuli zake zile, hayakumshughulisha yale. Fi sabili shaitan ami fi sabili taghut, sio fi sabilillah. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuwafikisha kuwa talibul ilm au talabatul ilmi, mshukuru Mwenyezi Mungu sana, amekuwafikisha, amekupa kitu muhimu ambacho ukifa ndani yake basi naam, umepata husnul khatima. Nini ushahidi wa haya? Asi mtu akasema labda tunasukuma tu, la. Ushahidi wa haya ni hadithi ya Imam Muslim, alhadith alladhi akhrajahu Muslim an Abi Hurairah. Vile vile Imam Ahmad amepokea hadithi kama hii. Mtume amesema nini? Mtume siku moja aliwauliza masahaba, enyi masahaba zangu, ma ta'udduna ash-shahidu fikum, nyinyi mkiona mashahidi mkizungumza mnakusudia nani? Mashahidi mnafahamu nini neno mashahidi? Qalu ya Rasulullah, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahidi. Sisi tunavyojua kwenda mtu jihadi, katika jihadi akapigwa akauawa ndo shahidi. Mtume akasema, wacheni mchezo bwana. Inna shuhada ummati idhan la qalil, kama ndo hivyo basi ina maana mashahidi katika umati wangu watu kwa wachache. Maanake vita sio kila mara vipo na sio kila mtu ana uwezo wa kwenda, basi mashahidi watakuwa wachache. Mtume sasa akatoa sheria akasema nini? Ujamaa wakamuuliza, qalu ya Rasulullah faman hum, sasa hebu tuambie nani hao mashahidi wengine ambao sisi hatuwajui? Mtume akasema man kutila fi sabilillahi fahuwa shahidi. Huyo mnomjua kwanza, ambaye anapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu wa kwanza. Na vile vile man mata fi sabilillahi, atakayekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hunna mahallu shahid, atakayekufa mwenyewe tukafa, mwenyewe tukafa, lakini alikuwa katika jambo ambalo la Mwenyezi Mungu, basi naam, huyu anahesabiwa ni shahidi. Na imetokezea mengi haya duniani, mengi mno. Mara ngapi watu wako msikitini wanapigwa bomu, wamekaa wanasoma darsa. Ash-shahid al-Imam Muhammad Ramadhani al-Buti pigwa bomu msikitini. Hatuwezi kujua kama alikuwa jambo lile labda analiomba, kwa mtu mkubwa labda analiomba, hatujui. Kwa hivyo mambo kama haya wengi wanayapata. Mtu katoka anakwenda katika darsa, njiani kimemtokeza kutokezea kafa, fi sabilillah anahesabiwa. Na kadhalika katoka na kwenda sinema, katoka na kwenda kwenye disco, katoka na kwenda kwenye rusha roho, akifa njiani fi sabili taghut. Na Mtume akasema la ghadwatun fi sabilillahi au rauhatun khairun min ad-dunya wa ma alaiha, ikiwa mtu atatoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Atoke kwa ajili ya Allah, utoke undokotoka. Mathalan unakaa Tabata, unakuja hapa, si lilokufuata lolote lile, ila kuja kusikiliza khutba, nikamate mambo nijifunze, kuna mambo unayapata faida fulani hivi, fi sabilillah. Au unakwenda katika darsa, kutoa darsa ama kusoma darsa ama kuhudumia jambo lote la kijamii la Kiislamu, fi sabilillah. Na katika hadithi Anas radhiallahu anhu, Mtume amesema La ghadwatun fi sabilillahi au rawhatun khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na vile vile Mtume katika hadithi nyingine akasema, man fasala ay kharaja fi sabilillahi famata au kutila, atakayetoka akaja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anakwenda pahala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akifa ama akauawa, fahuwa shahid. Au qasahu farasahu au ba'irahu, au imetokezea bahati mbaya farasi yule kampiga teke akafa, na farasi teke lake baya sana. Imetokezea katika vita Badri, katika mmoja katika masahaba alipigwa na kitu kama hichi na farasi wake akafa. Kwa hiyo ni katika fi sabilillah vile vile. Na vile vile hata kama anakwenda jambo kama hili, jambo kama hili, akadonwa na nyoka au ladghatun au ladghahu hama, kadonwa na mnyama labda nyoka unani, basi naam, madhali alikuwa njiani anakwenda katika jambo la Mwenyezi Mungu, fa huwa shahidi. Vile vile au mata ala firashihi, kafa kitandani mwake kalala, bi ai hatfin, pumzi zimembana kwa namna yote ile, basi jambo lote ambalo Mwenyezi Mungu kataka, fa innahu shahidun. Mtume akasema tena mwisho akaweka walahul janna, na itapata pepo. Kwa ndugu zangu, haya mambo yapo na mambo mepesi, lakini kinachotakiwa ukweli wa moyo wako, mkweli. Am katika wale bal tuhibuna alhayata ad-dunya. Ndugu zangu, kama ni kifo utakufa tu, hakuna atakayebakia. Kama ni kifo hakuna atakayebakia, lakini atakayekufa msikitini, wallahi shatan, yani tofauti kubwa sana na yule aliyekufa katika kikao cha karata. Aliyekufa katika darsa tofauti kabisa na aliyekufa katika kikao cha siasa. Aliyekufa anasali tofauti kabisa aliyekufa anatazama mpira. Mbingu na ardhi. Tugeuze hamu zetu, tugeuze roho zetu, tugeuze shughuli zetu, macho yetu yote yaangalie hatma. Hapa duniani mimi nishajua nimezaliwa hivi, nishajijua, lakini akhera mimi nitakuwaje? Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe husnul khatima, nipe ashahada, nipe ushahidi Mwenyezi Mungu, nipe. Mtume kasema atakayemwomba Mwenyezi Mungu ushahidi bisidiqin, kwa ukweli, naam, balaghahu Allahu manazila shuhada, Mwenyezi Mungu atampa yale ambayo wanayapata wale ambao wamekuwa mashahidi. Na mmoja katika masahaba alisema kabisa kwamba mimi natamani Abdullah ibn Jahsh radhiallahu anhu alisema katika vita Badri, natamani nitoke nipambane na mtu hodari kuliko wote makafiri hawa, ikisha niingie hivi nimcheze hivi na hivi, nimpige anipige, nimpige anipige mpaka nimmalize na mimi nimalize, kama tankata pua tankata mdomo. Haya, wa fi'lan, na imetokea hivi hivi. Abdullah ibn Jahsh amekutwa amekatwa pua, amekatwa sikio, amekatwa nini, yale yale aliyosema. Kwa sababu nini? Amemuomba Mwenyezi Mungu kwa ukweli, bisidiqin, wakamkuta amekufa na hali ile ile ambaye amemuomba. Lakini hatuna ukweli ndugu zangu, hiyo tatizo. Tatizo hatuna ukweli. Anayetoa anatoa kwa sababu anatarajia kitu, anayepokea anapokea kwa sababu anatarajia kitu. Kila hizi nia zimefisidika na kila kitu. Lakini kama Mtume alivyosema, ikiwa tutatengeneza nia zetu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza katika njia ambayo inatakiwa, na tutapata hayo mambo ambayo wanapata mashahidi kama tulivyoona. Inshallah tutakuja kuendelea sababu alama ya sita na saba katika wiki ijayo, Mwenyezi Mungu kama atupa uhai na umri. Wallahu tabaraka wa taala ya'murukum bi amri bada fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati musabbih bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.
Wa
سبيل الله. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا مع في لسانك رب العالمين.
kalimatun au ibaratun laha maanin kathir, ni neno ambalo lina maana nyingi. Nini?
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت، اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت، اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت، اللهم الهمنا الشهادة عند الموت، اللهم أكرمنا جنة نعيمة بعد الموت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صادقا من قلبه دخل الجنة. رواه أحمد.
يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن